Binti, funika basi mapaja yako hayo. Onyesha basi sasa. Yaani watoto wa siku hizi sijui ndo mjini na wapumbaza. Unashindwa kujistiri kweli? Yaani mimi ikitokea mwanangu akaoa akaniletea mwanamke kama wewe, haki ya Mungu na mlani yeye na kizazi chake chote. Ni ujinga huu. Mimi nisipokuzaa wewe, naweza nikamzaa baba yako au mama yako, lakini nashangaa hauna adabu kabisa. Unashindwa kuvaa nguo nzuri za kujistiri. Najuta.
Uhai ni sababu ya kupumua. Uhai, uhai.
Pina, sikia. Hebu njoo mara moja. Sasa sikiliza Pina, nikuambie sawa. Yaani katika watu ambao wanataka kufeli ni wewe. Yaani tunataka kupoteza bahati kubwa sana. Kwanza unajua ndevu mbili ni wewe. Kijana mtanashati kama yule kwa hapa Tanzania kwetu hapa humupati hata siku hii, hata siku moja. Yule anapatikana Dubai. Sasa nakuona kabisa unaachia bahati kabisa, yani kiulani kabisa. Sasa kwanza lingine usilolijua, yule nani yule Pacome yule na ndevu mbili ni damu moja, yani tena damu moja kabisa. Chimbuko lake ndevu mbili ni kule Dubai.
Hebu ngoja kwanza. Ngosha, we ni mwanaume eh? Hasa unawezaje kutongozea mwanaume mwenzako?
Yaani sasa kwenye hilo sikiliza nikwambie usichokijua. Sawa? Siku zote muoaji hakosagi mshenga bwana. Eh? Wewe ulishaga muona muoaji kweli akose mshenga? Yaani ukikuta kanaume wewe kana kuapproach na hakana mshenga kana kuambia kukoa. Mama jiongeze hapo, unatafuta kupigwa kabisa hivi. Kiukweli muoaji hakosagi mshenga. Mimi sio kwamba namtongozea, sawa? Mimi ni mshenga wake kaniagiza.
Sawa, mi nimekubali, lakini jibu lake nitampatia muda sio mrefu.
Ndio maana sasa nakukubali. Yaani hapo sasa nikwambie Pina, umetisha. Yaani hapo sasa kwenye pointi zote hapo umetisha. Hayo ndio mipango sasa yanayotakiwa.
Sawa Ngosha, ngoja mi niende, nilikuwa naelekea hapo kidogo.
Hamna shida bwana, tumemaliza.
Haya Ngosha, bye, mi naenda.
Haya bwana.
We binti, hivi we shida yako nini? Maana nakuona unanifuatia tangu kule kwenye bajaji, unanifuatilia mimi tu. Ina maana huna kwenu? Au kazi yako ni kunifuatilia mimi? Sasa ngoja nikwambie kitu. We binti, kama una mpango wa kuniibia mimi, wacha mara moja. Maana mimi huwezi kuniibia kizembe kama unavyofikiria. Acha kabisa, na kama una mpango huo, wacha. Maana ukifanya hivyo itakugharimu. Acha upuuzi kabisa wewe.
We mzee vipi? Hivi unajua nimekuvumilia maneno yako hayo toka kwenye bajaji? Umeshakuwa lopoka lopoka tu maneno yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na msingi. Nikuibie wewe hasa kwa kipi ulichonacho hiki? Kwa kipi ulichonacho hadi nakuibia wewe? Mzee mwenyewe unatembea unanuka shida. Upo upo tu na mbele wala nyuma. Alafu unasema mimi nikuibie. Kwa kipi hasa? Mzee naomba ujishikilie na nimekuheshimu sana. Toka kwenye bajaji unaongea nimekuheshimu tu, nimekufumbia mdomo. Sasa wewe naona unataka kujivunjia heshima mwenyewe.
We binti, jiheshimu. Na unapokuwa naongea na mimi jaribu kuongea kwa heshima. Huu ni upuzi na umalaya tu, ujinga. Kukwambia mimi uvae vizuri, unaanza na kunifuatilia au una makundi, una magenge. Sasa sikiliza nikwambie, mimi siibiwi. Naomba tafadhali usinifuatilie, la si hivyo litakukuta jambo.
Wewe mzee umetengeneza njia wewe. Njia ni za kwako hizi, ni za babako, si ndio? Kama unanitaka ongea. Sio kuanza kulopoka lopoka maneno yasiyokuwa na msingi, mshenzi wewe.
Nikutake wewe? Bavu kabisa.
Dada Kasabuku, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Ah, mimi kwema kabisa. Mbona kuja huko nyumbani? Kasabuku yuko?
Kasabuku yupo lakini kaumia.
Kaumia? Sasa ameumia umiaje sasa?
Sasa kama wewe rafiki yake haujui, labda ningekuuliza wewe kwamba alikuwa kwaje. Sasa kama na wewe hujui, mimi nitafahamu vipi? Mimi sijajua alikuwaje. Wewe nenda utamuuliza, atakwambia alikuwaje.
Haya bwana. Sasa huyo Kasabuku.
Ah, Pina. Nakuona kwenye ubora wako sasa. Na unazidi kupendeza tu.
Ndio Jack. Yaani mwenzio nishabaki tu kusema ndio. Mwenzako naenda Dubai.
Makubwa. Kwa Dubai ipi? Kwa mwili gani au kwa muonekano gani? Yaani wewe uende Dubai.
Kwa taarifa yako, yule ndevu mbili kaka yake na Mwasiti ukoo kwa Pacome.
Kwa unamaanisha huyo ndevu mbili ambaye namfahamu mimi, yaani kakake na Mwasiti, yule mwenye mablichi.
Ha! Jackie, mbona tena kama vile wivu au unanitaka? Sema. Maana sio kwa kunionea wivu hiyo.
Acha tuone hizo siku tatu. Kama ni kweli Dubai hiyo, mimi nipo.
Kasabuku, pole sana rafiki yangu. Nimekutana dada yako njiani kaniambia kumepata matatizo. Nikaona moja kwa moja nisipoteze hata muda. Nikaona nije nikusalimie bwana.
Asante rafiki yangu. Maana sasa hivi naendelea vizuri. Wewe mwenyewe unaona.
Ah, ila sasa kuna kitu kimoja sijaambiwa, yani chanzo cha hayo matatizo.
Kaniambia tumepata matatizo, nikaona mimi mwenyewe moja kwa moja nije nikuulizie.
Hapa nilipigwa tu na washikaji.
Sasa ulipigwa na washikaji sawa, sababu za mpaka wakupige sasa, yani chanzo kilikuwa ni nini?
Chanzo ilikuwa ni begi. Yaani kuna begi tuliokota, unaona. Washikaji zangu wanataka kunizunguka. Mimi nikaamua kuchukua begi na kukimbia nalo. Ndipo walipokuja kunishika wakanipiga ndio wakaniumiza hivi.
Sasa na wewe ngoja nikurudimo vizuri. Sasa mpaka unakimbia na begi kweli ndugu yangu, eh? Na haya mazingira ya nyumbani nikiangalia ningelikuwa mimi. Kwanza hata kuna toka nyumbani hamuna kabisa. Sasa mpaka unakimbia na begi. Sasa si ungeliwapa tu wakaenda, ukaepuka mengi. Sasa ulikimbia na begi lani? Ungewapa begi sawa, umeona wamechachuka hawakuelewi. Achana nalo. Si asinge kukuta hayo. Yangalikukuta rafiki yangu hayo kweli. Begi lenyewe ulikuwa unajua lina nini?
Hebu tulia kwanza. Hivi umekuja kuniona au umekuja kunisimanga?
Sio kukusimanga, yani hapa nakuelekeza kwa sababu wewe ni ndugu yangu, lazima nikuelekeze bwana. Sasa nisikuelekeze. Sasa mpaka unakimbia unapigwa na begi. Sasa hilo begi kwanza ulikuwa unajua lina nini? Nisiseme sasa. Kwanza na hako kamwili kalivyo kamzizi hivyo Mungu amekusimamia sana. Yaani amekusimamia sana. Mpaka nimekuonea huruma. Yaani unakimbia na begi kumbe na begi lenyewe hujui lilikuwa na nini. Si ndio ukweli wako?
Wewe unataka kulia? Alikwambia mimi ni mzizi nani?
Sasa sikiliza nikwambie sasa. Tuachane nayo. Sawa? Nimekuja kukuona ila ka ushauri kengine, achana na marafiki wa mtaani. Mazingira ya nyumbani mazuri ningalikuwa mimi. Yaani hamnaga shida kabisa, kuna kananilika kideo pale. Ni kuandikaga ine. Kila siku mle tunaonekana matupia. Hamna shida kabisa. Sasa nakushangaa mpaka ushauri, achana na marafiki wa mtaani, tulia nyumbani. Si umenielewa hapo rafiki yangu? Hamna mama namna gani? Unajua?
Wewe uone kama mimi mgonjwa au?
Hamna shida, ngoja nikaekae tuangalie kwa kideo hapo kidogo nini kwa muda kaenda.
Karibu sana baba.
Asante mwanangu. Asante sana.
Nilizani utakasahau hapa. Kumbe bado napakumbuka.
Hapana mwanangu. Mimi bado na kumbukumbu mwanangu. Siwezi kupasahau nyumbani kwa mwanangu. Yaani kwa hapa hata iwe usiku wa manane bado nitafika nyumbani kwa mwanangu.
Paulina. Paulina. Njoo tayari baba kashafika. Uje na maji.
Kila pumzi ina maana, kila hatua ni safari. Giza likia, bado kuna mwanga. Ndani ya moyo kuna uhai.